Basi kama vile nilikueleza kwa ushuhuda sehemu ya kwanza ambaye title yake ilikuwa ni askari. Leo nataka kukupa sehemu ya pili ambaye ni imani umekuwa ukisubiri kusikiliza, na naomba kwamba ushuhuda huu utakujenga. Kumbuka majina yangu naitwa Peter Mosabi Kihingu. Basi tarehe 2 Septemba katika Migori Stadium nikaandikwa kazi ya kijeshi, nikapewa barua, nikaambiwa nipige ripoti Armed Forces Training College. Nikaenda nyumbani kwa mwezi mmoja. Mwezi ule mmoja niliuchukua katika hali ya kufanya mazoezi kule nyumbani ili kujitayarisha kwenda katika training college ya Armed Forces Training College kule Nakuru, mahali panaitwa Dundori. Baada ya mwezi mmoja nilisafiri nikaenda mpaka Nakuru, nikashuka nikapanda matatu mpaka pale Lanet, nikashuka nikapanda matatu nyingine mpaka kwa mlango wa Armed Forces Training College, nikashuka chini, na niliposhuka chini nilikuta watu zaidi ya 2500 askari wa kijeshi wamejaa mahali pale, makurutu ambao wameandikwa Kenya nzima. Kulikuwa na makurutu wa Kenya Army, kulikuwa na makurutu wa Kenya Air Force na kulikuwa na makurutu wa Kenya Navy. Tukatafutwa wale ambao tulikuwa tumeandikwa kazi kule Migori, tukaambiwa tukae mahali pamoja. Basi tukaenda tukakaa chini. Wakaanza tena ule mpango wao kawaida wa kijeshi wa kuangalia wale watu ambao wameandikwa kazi kulingana na maeneo ambayo walikuwa wametoka. Basi nikiwa nimekaa pale na wenzangu tukiwa watu karibu 40 na kitu, kukatokea yule sergeant. Kumbuka nikiwa Migori nilipomaliza zile mbio, kuna sergeant mmoja alisema, si nilikwambia hapa kuna askari, wakiwa na ofisa, recruiting officer. Wakaja wakitembea wakakuta kwa kile kikundi cha Migori, na nilishangaa waliposema, wapi ule kijana wa Migori anaitwa Peter Mosabi Kihingu, nataka ukuje, simama kuja hapa. Nikasimama. Na wapi ule mwenzake alikuwa namba 2, simama. Tukasimama sisi wote, tukaandamana yule ofisa akatupeleka mpaka kwenye hema iliyokuwa karibu. Tukaambia tuingie mahali pale, tukakuta makarani wa kijeshi wako pale. Wakatuitisha kitu cha kwanza ile barua. Wakaiangalia ile barua hakikisha kwamba ni sisi. Kisha wakatuambia tupewe namba. Tukaenda kwa desk nyingine ilikuwa karibu, kila mmoja wetu akapewa namba. Mimi nikapewa namba ya usajili namba 00934. Nikaambiwa niende kando. Nikaenda nikakaa chini, yule kijana mwenzangu akapewa namba yake akaja, tukaambiwa tusubiri. Tukisha tukaamriwa tukatolewa mahali pale, tukaunganishwa na watu wengine 20 na kitu ambao tayari walikuwa washamaliziwa ile mambo ya kuangaliwa. Tukaambiwa tuungane kile kikundi. Wakatumachi kwenda kule ndani. Makurutu ambao wameandikwa kazi hawajui kumachi, kila mtu anatembea kivyake. Lakini tukatembea mpaka kule ndani, tukafika mahali ambapo tulikuwa tunatakiwa, tukaenda tukaambiwa tukae mahali, kisha tukalala. Asubuhi wakaja mapema, tukatolewa zile nguo za raia tulikuwa nazo, unatoa nguo zinawekwa kwa mfuko mdogo na kufungwa na kuwekwa siri. Kisha tukapewa nguo za kijeshi, kuanzia socks unapewa kuanzia socks, viatu, nguo za kijeshi unapewa mpaka vitu vya kulalia. Wakamaliza hali ya kutupa ile vifaa vya kijeshi, nguo, na baadaye tukapelekwa mahali pa malazi, tukakaa pale. Kesho yake tukaanza training. Basi kwa miezi 4 iliyofuata ilikuwa ni kazi ngumu. Nikamkuta Lance Corporal Kiptanui pale ambaye alikuwa ni moja ya training officers mahali pale. Mimi nilikuwa kikundi cha kitu kinaitwa kwa jeshi platoon moja. Akaniambia, nikaweka katika platoon ile Sergeant Corporal Kiptanui na Sergeant moja alikuwa anaitwa Sindler, wakaja wakanitazama pale. Nilikuwa na bahati mbaya sana kwa sababu nilikuwa mtu mrefu. Kila wakati mimi ndio nilikuwa naanza, maana nimewekwa kwa mstari wa mbele. Basi Corporal Kiptanui akaja pale akachukua akatupeleka kwa drill. Tukafanya drill mchana mzima kutembea kijeshi. Na sasa nataka kukumbusha kwamba watu wengi katika dunia hii wana namna ya kutembea. Wengine wanatembea wameinama mbele, wengine wanatembea wameinama nyuma, wengine wanatembea wameinama mabega kando, wengine wanatembea, yani kuna kila mtu ana style yake ya kutembea. Lakini kwa jeshi kuna namna ya kutembea. Basi tukafundishwa kutembea kijeshi, tukafundishwa kula kijeshi, tukafundishwa bunduki G3, SLR, SMG, 9mm Browning. Nakumbuka Kiptanui, Corporal Kiptanui akisema, sikiliza hapa, ni Mkalenjin ambaye hajasoma lakini anafundisha vizuri. Akanitazama akasema, sikiliza hapa Kihingu, sikiliza hapa wewe. Yaani anatutazama sisi makurutu tumekaa chini na anaongea Kiswahili kimejaa Kikalenjin. Akasema, sikiliza hapa wewe. Wakati huu ni wakati wa kufundisha wewe bunduki. Na hii bunduki ni bunduki hatari. Na kama hapana sikia wewe mzuri naweza kukata wewe kitole. Kwa hivyo sikiliza tena, sikiliza mzuri. Kwa sababu hii mafundisho mimi napewa haya hapa ndio mafundisho ya kwanza, ndio mafundisho muhimu kwako. Kama unasikiliza inapita natoka kwa masikio inaenda, siku ile training itakwisha, utapelekwa kikosi chako ambacho utakuwa umepelekwa, wakute wako msituni, utawekwa ndege, utapelekwa msituni. Pale msituni hakuna nafasi ya kukufundisha. Huko msituni itakuwa ni wewe na bunduki yako. Na mimi hapa kazi yangu kubwa Kiptanui, Ni kukubadilisha wewe uwe askari wa jeshi la nchi kavu. Akaongea Kiswahili kimejaa kikarejea, akasema hapa kazi yangu ni kubuta uraia yako yote na kuweka kando. Hapa ni kubatilisha wewe kutoka kuwa raia wa kawaida wewe na kuwa askari wa kijeshi. Na hapa hakuna mabembelezano. Hapa mimi nitatoa matumbo yako ndani ya tumbo na kuleta nje. Nitabadilisha uraia yako yote na kubadilisha na kufanya wewe mtu mzuri, askari wa Kenya. Ndugu, kwa miezi iliyofuata wakatufundisha bunduki G3, SLR, SMG, 9mm Browning, 120mm mortar, 84mm Galgusta. Wakatufundisha kutembea kijeshi, kukaa kijeshi, kufanya mambo kijeshi, hata chakula unakula kijeshi. Kwenye jiko kuna wapishi 9. Hautapewa chakula ukae chini ndio uanze kukula mpaka umalize. Unapewa chakula ukiwa kwa sahani, unakula ukitembea kutoka kwa mpishi mmoja hadi mwingine mpaka unamalizia na kikombe cha chai ukienda. Hakuna kukaa chini kama raia wa kawaida usikilize namna chakula kinateremka kwa utamu. Basi tukakaa pale kwa miezi 4, tukaenda msituni tukafanya kitu kinaitwa march and shoot, kutembea katika hali ya kivita. Wakachagua kikosi kimoja cha British Army kutoka kule Nanyuki, wakawa adui. Tukafanya nao mazoezi kule North Eastern Province, tukasumbuana msituni. Baadaye tukamaliza mambo ya msituni, tukarudi kwa training camp, tukapelekwa kikosi cha 5 pale Gilgil, tukafanya drill zetu za mwisho, na kisha tarehe 1 mwezi wa Januari 1977 tukagraduate na kutoka pale na kupelekwa kikosi kile mtu alikuwa anakwenda. Mimi nikapelekwa kikosi cha 7 Lang'ata Barracks katika mji hapa Nairobi. Nikapelekwa kufika pale tulikuwa askari 40, nikapelekwa A Company. Nikamkuta commanding officer wa A Company alikuwa akiitwa Lieutenant Colonel Lenges. Nikapelekwa kwa platoon number 2 ambaye kiongozi wangu pale alikuwa Lieutenant Tanui. Tukawekwa pale ndege brother, tukapelekwa msituni tena. Tumetoka training, tumetoka msituni, tumefanya mazoezi ya kutosha. Tena tukawekwa ndege ndio hao Moyale. Tena kufika msituni Moyale tukaambiwa twende mahali panaitwa Gododoma na mahali panaitwa Elwak na Sololo. Ilikuwa ni kazi ngumu. Mimi nimetoka training jana na sasa ndio huyu frontline. Wakatuweka pale mbele. Karibu niulize swali. Tumetoka training jana, sisi bado ni wabichi, mbona mnatuweka frontline? Lakini wakasema hiyo ndio mafundisho sawa. Basi kwa miezi miwili iliyofuata ilikuwa ni kung'ang'ana na mashifta. Wakati huo kulikuwa ni vita kati ya Kenya Army na mashifta. Shifta ni kama wale watu wanapigana vita siku hizi pale, au tunaoita terrorists, Al-Shabaab. Wakati huo ilikuwa ni shifta. Shifta wanapigana vita pale Ethiopia, wanang'ang'ana na vita na watu wa Somalia, alafu ile vita inavuka mpaka inakuja Kenya. Sasa kazi yetu Kenya Army ilikuwa ni kukaa upande wetu wa Kenya na kuzuia mtu asiingie. Maana walikuwa na tabia wakishikwa na njaa wanaiba, wanakuja wanavuka ng'ambo hii, wanakuja kumolest wananchi wa Kenya na kuwanyang'anya mifugo ili wapate chakula. Tukawekwa pale msituni, nikamkuta mtu anaitwa Lieutenant Colonel Odendo. Sikujua kwamba Colonel Odendo baadaye atakuja kuwa commanding officer wangu katika 78 Tank Battalion. Tukafanya pale operation kadhaa. Ninakumbuka siku moja tulishambulia kijiji bila kujua uzito wake, bila kujua wingi wa watu. Askari mmoja akapigwa risasi na matumbo yake mkono wa kushoto yakaanguka chini, lakini bado ni mzima. Akapigwa risasi nyingine ikapita kwa mguu paja sehemu ya juu. Ilinibidi niwache kufuata wenzangu na singemwacha yule askari nimbebe. Nilimbeba yule askari siku 9. Nikambeba yeye na bunduki yake, na unajua uzito wa bunduki na marisasi yake. Nikambeba mpaka siku ya 9 tukakuja kuokolewa na helikopta ya kijeshi, na walikuwa wameshatuhesabu kwamba tumeshakufa. Ndipo tulipojitokeza walishangaa na wakafurahi. Hiyo ni moja ya kitu ambacho nilifanya ambacho nakumbuka mpaka leo. Kingine ambacho nilifanya ni wakati tuliingia katika Elwak. Wale ambao wamekwenda Elwak, mnajua Elwak police station iko katikati ya milima pande ule mwingine ukitoka pande hii. Tukapita katikati ya ule milima pale katikati tukapigwa ambush. Shifta wakatushambulia pale, ikabidi tulale chini. Wale wengine tuliweza kunyuma tukarudi nyuma. Ilinibidi niangalie nikakuta tuko watu 22. Nikaambia askari pale jambo ambalo baadaye litanifunga. Nikafanya kitendo ambacho kumbe kitaleta shida baadaye. Nikasaidia wale askari, nikaamua kwamba kwa sababu hii ni U-shape ambush, ninaona kitu tunaweza kufanya hapa ni tushambulie pande moja, ule ataanguka anguke, ule atakufa akufe, kuliko tukae pale chini wote tupigwe marisasi yetu yaishe, alafu watushike kama kuku. Basi tukashambulia pande moja, tukapita na tukatoka tukaenda pande ile, baadaye tukaitana ndege zikapiga ile milima, lakini nikawa nimeokoa askari kati ya askari 22, nikawa nimeokoa askari 18, au wengine wakafa na wengine wakajeruhiwa vibaya. Kumbe ndugu, unapoandikwa kazi ya kijeshi umejitolea kama kijana, Kutetea nchi yako na uko tayari kufa kwa sababu ya nchi yako. Mimi nilikuwa na ile mentality, nilikuwa na ile hali kwamba hii ni jeshi nimeandikwa, hii ni nchi yangu na nimeapa kwamba niitumikie kwa vyovyote vile. Hiyo ni ujuzi. Nimefundishwa namna ya kujitetea nikitekwa na adui. Nimefundishwa namna ya kutumia bunduki nzito, nimefundishwa namna ya kuruka na mwavuli, nimefundishwa mambo mengi. Sasa nikaona pale wacha nitumie ule ujuzi, na kweli nikautumia ule ujuzi. Nikakwambia nikaokoa askari moja kumbeba kilomita 9, nikaokoa askari wengine 18 ambao wangekufa kwa ambush, tukapona tukarudi. Lakini kumbe baadaye ushahidi huu utakuwa ni mashtaka kwangu kwamba ujuzi huu ambao niko nao, ambao naonesha kwa askari wengine, ambao nasababisha nifanye hizi vitendo kuliko askari wengine, ni kama kuthibitisha kwamba kabla sijaingia Kenya Army nilikuwa nimefanya kazi kwa jeshi la nchi nyingine. Kwa hivyo nikija katika Kenya Army nilikuja na ujuzi ule nimefundishwa katika Armed Forces Training College na jeshi lingine. Nikakumbuka recruiting officer wangu Meja Muhindi, kati ya maswali aliyoniuliza akiniandika kazi, aliniuliza, "Kihingu, umewahi kuandikwa kazi ya kijeshi kwa nchi nyingine kabla hujakuja hapa?" Nikasema hapana. Kwa hivyo umethibitisha kwamba hujawahi kuwa askari kwa jeshi lingine? Nikasema hapana. Kwa hivyo haya ndio maswali kumbe baadaye yataletwa na yatashikanishwa, waseme kwamba ile vitendo nilifanya kule Moyale, ile vitendo nilifanya mahali panaitwa Dodoma, ile vitendo ambayo nilifanya Mandera, ile vitendo ambayo nilifanya vitu vikali tu ambayo nilikuwa nafanya tu katika ile mafundisho nimefundishwa Kenya Army, vitageuzwa waseme huu ujuzi ambao niko nao na huu uwezo wa kushambulia watu na kufanya vitendo visivyo vya kawaida, ujuzi huu nimeutoa katika nchi nyingine na sikumwambia ofisa aliyenisajili kazi ya kijeshi kule Migori. Basi nikiwa Moyale, kwa sababu ya vitendo hivi vikali vikali, wakataka askari wengine wa Kenya Army kupelekwa India kusomea vifaa. Nikapigwa transfer kutoka Lang'ata Barracks Nairobi, nikapelekwa support group Gilgil. Nikaungana na wengine pale na tukaenda michezo Nyahururu. Mtu mwingine hakutaka niende hii training, maana walikuwa wanataka kuchagua askari ambao watakwenda kusomea vifaa. Mtu mwingine hakutaka, badala ya kuniruhusu niende interview akanituma Nyahururu michezo. Nilikuwa mwanariadha mzuri. Kumbuka nikiandikwa kazi ya jeshi nilikimbia mbio na nikaandikwa. Sasa akasema afadhali Kihingu aende Nyahururu afanye michezo kuliko arudi support group aende ng'ambo. Lakini mmoja mwingine anaitwa Mwangangi akakataa, akasema hapana, kama Kihingu haendi mimi siendi. Haleluya. Sasa ikanibidi wanitafute, wakanitafuta Nyahururu, nikabebwa Land Rover, nikaletwa support group Gilgil, nikaungana na wengine, tukapewa pesa, tukaenda nyumbani tujitayarishe kuja kwenda ng'ambo. Nikafika nyumbani kwetu, watu wanashangaa kule kwetu nyumbani, nikamwambia mna habari, ninakwenda kusomea vifaru kule India, mahali panaitwa Ahmednagar Center and School. Nikaaga watu wa nyumbani vizuri, nikaja. Sasa ndugu, tukapanda ndege hapa Embakasi, kiwanja cha Jomo Kenyatta kilikuwa kijakuwa tayari. Tukapanda ndege pale Embakasi, tukasafiri mpaka mahali ambapo tulikuwa tukienda kule India. Tukafika mahali panaitwa Delhi, tukashuka, tukaenda mahali panaitwa Pune, tukapita, tukaenda mpaka kwa mpaka wa India na Pakistan. Shule ya kijeshi inaitwa Ahmednagar Center and School. Ndugu, kwa miezi mingine 4 pale ilikuwa ni kufundishwa vifaru vya kijeshi vinaitwa Vickers Mark 3B. Nikapelekwa kwa school, nilikuwa najifundisha mafundisho tatu. Najifundisha gunnery and maintenance, najifundisha instructors course, najifundisha commander wa kile kifaru. Basi tukafanya watu wengine baada ya mtihani, watu wote 40 tumekwenda na wao wakarudishwa hapa, tukabaki watu 6 peke yake ambao tulifanya instructors course. Tukafanya ile instructors course tukaimaliza. Baada ya muda tukapanda ndege tukafika hapa. Kufika hapa hatukwenda mahali pengine, directly tukapelekwa kikosi cha tatu Nakuru, kwa airstrip ile iko katikati ya Armed Forces Training College na kikosi cha tatu. Tukaenda kwa kikosi kipya ambacho kwa Kenya Army kilikuwa hakuna, kinaitwa 78 Tank Battalion. Sasa ajabu ni kwamba nilipokwenda katika kile kikosi, yule ofisa ambaye nilimkuta ndio atakuwa commanding officer wa kijeshi wa kile kikosi ni yule yule ofisa ambaye tulikuwa naye Moyale, Lieutenant Colonel Odendo, ndio commanding officer wa kile kijeshi. Nikakumbuka kitu kimoja. Siku moja tumekaa upande wa Kenya miezi karibu 3, tunafanya patrol pasipo kuvuka mpaka. Nikaona tunapoteza muda, nikaenda kwa hema yule ofisa mahali alikuwa akilala, nikamwambia afande, kawaida si askari kwenda kumuona mkubwa yake bila kupelekwa na sergeant ama warrant officer ama corporal, lakini niona hii ni mtu mimi binafsi na yeye. Nikaenda kwa hema nikamkuta amelala kwenye kile kitanda kidogo, nikamwambia afande, tunapiga patrol hapa na adui wako ng'ambo ile kilomita 15, situvuke hii mpaka ya Ethiopia na Kenya, tushambulie ile kijiji mahali wanatoka, ndio tuwamalize hii shida ya kushambuliwa saa yote pande yetu.
Ofisa yule aliniweka kofi. Sasa mimi naye ni Mkuria, hasira ya Mkuria huwaka haraka. Nikaangalia ni nani huko na mimi katika ile hema, nikaona hakuna mtu ananiona, nikamweka ngumi ta, akaanguka chini. Ni ofisa commanding officer wangu. Alipoamka alisema, Peter Kihingu, askari unanipiga mimi commanding officer. Nikamwambia afande, kuna sehemu ambapo askari unaisha, utu unaanza. Sasa wewe ni mwanaume kama mimi unanipiga kofi. Sio hiyo ni makosa, lazima nitajibu. Nikamwambia sasa afande, sikiliza. Hiyo haikuleta hapa. Ninaomba uniruhusu nivuke ile mpaka, niende nitafute mahali kuna hii kambi ya kijeshi, nichore map yake na nikuletee, tutumie ile map tushambulie ile kijiji, kuliko kukaa hapa miezi 6 tukisumbuka hapa tukipatrol bila kuvuka. Na wale wanavuka wanakuja wanatupiga watu yetu, wanapiga raia, wanaiba ng'ombe na mbuzi, wanakwenda, tunabaki tukipatrol hapa eti tunaheshimu mpaka wa nchi nyingine na Kenya. Hakusikia no. Akaniambia toka hapa Kihingu, toka kwa hii hema, kwenda mahali pako pa kazi. Nikatoka, lakini sikuenda nikae. Nikamkuta kijana mmoja tulikuwa naye kwa handaki, anaitwa Waki, private Waki, anabeba radio ile inaitwa manpack ya ofisa, ana bunduki ndogo inaitwa SMG, yani submachine gun. Nikamchukua submachine gun yake na pistol yake, nikampa ile G3 yangu, nikamwambia wewe kaa hapa, wacha nisitembee. Nikaenda siku mbili bra, nikavuka mpaka ule, nikaenda kilomita karibu 7 ndani ya Ethiopia. Nikaenda nikatafuta ile kambi nikaipata. Naiangalia na binocular kule, naona watu wanacheza ile michezo yao ya Kisomali, ile nyimbo za kuimba wakizunguka moto ambao umewaka. Nikapiga ile kambi picha, nikapiga nikaangalia vizuri, nikaichora vile iko, nikamletea Lieutenant Colonel Odendo. Kuja siku ya tatu, siku ya 8 kufika kwa kambi, nimkuta wananingojea, maana hawajui nilienda wapi. Nikastakiwa kwa kutoka kwa kambi bila kumjulisha ofisa yoyote. Lakini nikamwambia afande, hata kama nimetoka, nimeenda kuleta habari hizi. Hizi ndio habari nimepata, kambi ya Shifta iko hapa, bunduki zao ziko hapa, outpost zao ziko hapa. Tukishambulia wale watu saa 11 asubuhi tutamaliza ile kambi na tutapoteza, tutakuwa tumedili na hii shida ya kupatrol mpaka wetu upande huu kila siku. Unajua ule ofisa alichukua ile habari. Na kweli tukashambulia ile kijiji, tukapata bunduki karibu lori nzima. Tukashika watu mateka, wengine wakafa. Tukamaliza ile kambi. Lakini mambo yalipotulia, barua ikaja, yeye akapandishwa kutoka kwa meja akapewa lieutenant colonel. Mimi nikaambiwa mabusu. Kwa nini? I acted out of insubordination. Nilikosa kutii mkubwa yangu, nikawacha amri yake, nikavuka mpaka, nikaingia nchi nyingine bila amri, nikastakiwa na nikafungwa 42 days pale msituni. Kila saa 7 nikukimbia na bunduki. Brother, nikakimbizwa na bunduki pale, si kwa makosa, lakini kwa kutenda jambo nzuri. Ule ofisa akatoka pale akaniacha, na baadaye ndio nakwambia kwamba tukakutana wapi? 78 Tank Battalion Nakuru. Tena yeye ndio commanding officer wangu. My friend, tukangojea vifaru 22 zikafika kutoka India, tukazipokea Mombasa, tukazilete mpaka Nakuru. Tukaanza kirasmi kikosi cha 78 Tank Battalion. Kufundisha askari wengine ilikuwa ni kazi yangu. Warikutu kutoka vikosi vingine nilikuwa nawapokea na kuwafundisha. Nakumbuka nilifundisha askari 140 recruits wa kwanza 78 Tank Battalion. Basi tufikie hapa kwa leo, tuendelee tena kwa wakati mwingine.